Asifiwe. Kama vile tunataka kuongea teme yetu ya msingi kwa siku ya leo itakuwa ni juu ya unabii, na kiuzaidi sana huwa tuna shida sana na manabii, na manabii wengi huwa wanatokea sana katika manjia na katika mabarabara, huwa wanatuambia, wanatutabiria maneno mengi sana, na kuwa wanatuambia tutabarikiwa na mengi sana huwa wanatuambia, lakini wengi sana huwa wanakuja kwa faida zao za mwili. Hawaji ili watabirie watu watafute ufalme wa mbingu, ila wanatabiri ili wapate faida zao wenyewe. Kwa maana tukisoma hata katika kitabu cha Mika ile sura yake 3 mstari wake wa 11 inasema hivi, eti wale wa manabii wanatabiri hubashiri ili wapate fedha, na wale makuhani hufundisha watu ili wapate rushwa. Lakini ningitaka sana niambie wanabii, je, nyinyi wanabii mnamtumikia Kristo kweli ama mnakuja kwa faida yenu ya mwili? Kwa kuwa tukisoma pia katika kitabu cha Wafilipi mle mstari wake wa 3 mle 19 yake inasema mwisho wa wale watu ni uharibifu. Inabidi ndugu zangu tuwe makini sana na tuangalie wale wanabii wanataka nini, kwa kuwa wale mwisho wao wanaotumikia tumbo ni uharibifu, pia na Mungu wao ni tumbo. Kwa kuwa hawamtafute Mungu bali wanatafuta faida zao za mwili, mwisho wao wataharibika. Lakini ndugu zangu, iweni macho sana, kwa kuwa msiwategemee sana manabii, kwa kuwa dunia imeharibika. Asante sana ndugu zangu, tutaonana siku nyingine itakayokuja. Amen.